Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kutekeleza mkakati wa kuendeleza sekta ndogo ya alizeti na chikichi ambayo ndiyo mazao makubwa yanayoweza kuzalisha kwa tija mafuta ya kula hapa nchini kwa sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza mkakati huo viwanda vipya kama QSTEC na Geolong vimeanzishwa. Upanuzi wa viwanda kama Mount Meru Millers, lakini pia serikali imeongeza nguvu katika taasisi za utafiti wa mbegu na hivyo kuongeza uzalishaji wa mbegu bora za alizeti na michikichi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali inaelekeza nguvu zaidi kwenye kilimo cha kuzalisha mbegu bora ili kukidhi mahitaji ya malighafi katika viwanda vyetu vya ndani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Taufiki.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali haioni imefikia wakati wa kuhamasisha wawekezaji wa ndani ili kusudi waweze kuzalisha mafuta yanayotokana na alizeti, yanayotokana na ufuta, yanayotokana na karanga, pamba pamoja na mafuta yanayotokana na mifugo?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli moja ya maeneo ambayo serikali imeweka kipaumbele ni kuhamasisha uzalishaji wa mafuta kwa wazalishaji wa ndani pamoja na kukaribisha wawekezaji kutoka nje, lakini mkakati mkubwa ni kwa wazalishaji wa ndani, na hili tunalifanya kupitia mosi, kama nilivyosema, kuwawezesha wakulima ili kulima mbegu zenye ubora na zenye tija. Lakini pili, tunatengeneza teknolojia rahisi, viwanda vidogo vidogo ambavyo vitapelekea wananchi hawa wazalishaji wa ndani kuzalisha mafuta mengi lakini yenye ubora, kwa sababu changamoto hapa si tu upatikanaji wa mafuta, lakini pia tunataka mafuta yenye ubora ambayo yatakuwa hayana athari hasi kwa walaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunaendelea kuhakikisha tunawezesha teknolojia rahisi ili kuzalisha zaidi mafuta ya kula hapa nchini.